Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Naam, ni wasaa wa kumsikia kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Emmanuel Nley akitujuza hali ya ulinzi na usalama ya mkoa. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe yanayoendelea Tabora.
Ndio. Mkoa wetu wa Tabora unaendelea kuwa shwari, hamna matukio makubwa. Tunashukuru wananchi wanatupa taarifa mbalimbali, isipokuwa tuna mafanikio ya kazi za kipolisi, tuna mafanikio ya misako mbalimbali na doria. Tulikamata jumla ya wanawake 11 ambao wanafanya wako hapa mjini, wanakuwa kwenye mabao, wanajipangishia chumba, kosa ambayo tumewashtaki nalo la uzembe na ukorofi. Ana wanawake ambao wanapatikana hapa maeneo ya Kanyinya na maeneo mbalimbali, watu walikuwa wakiwalalamikia kwamba ni dada poa. Tunawashikilia na tutawapeleka mahakamani. Vile vile tarehe 12 mwezi wa 5 kama majira ya saa 5 za usiku tulipata taarifa kwamba kwa maeneo ya Ng'ambo, kata ya Ng'ambo, manispaa ya mkoa wa Tabora, kuna mtu mmoja anaitwa Abedi Salimu na Rashidi Omari. Hao tuliwakamata akiwa na bunduki aina gogoro moja iliyotengenezwa kienyeji, tukakamata na radio call moja inayofanana na polisi. Na vile vile hao watu wanatumiwa wakijifanya polisi, na walikuwa wanakuwa wanasimamisha magari maeneo huko Kaliua, Urambo, Sikonge, wanasimamisha magari na walikuwa na kisu, na walikuwa wanasimamisha magari, pikipiki, wanapora pikipiki na walikuwa wanachukua fedha kwa wananchi. Kwa hiyo walikuwa wanateka magari na pikipiki. Tumewakamata na tutawapeleka mahakamani mara moja. Lakini pamoja na haya tunafanya misako mbalimbali. Tulikamata gari moja ilikuwa inasafirisha tumbaku kwa njia ya magendo. Hii ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 5 majira ya saa 9 za jioni. Tulikamata gari maeneo ya kule Kashishi kata na tarafa ya wilaya ya Kaliua. Hili gari lilikamatwa na mtu anaitwa Simon Mwita miaka 28, Mkuria, mkazi wa Serengeti, na mwingine anaitwa Selemani Jacob Msukuma, mkazi wa Kashili Mwanza, na dereva gari hilo yenye namba T 290 BGV aina ya Fuso Kanda hii. Walikuwa wakisafirisha tumbaku kwa magendo iliyojazwa kwenye visandarusi, viroba na zaidi ya kilogramu 3,000. Ilikuwa haina kibali chochote. Kwa hiyo hao uchunguzi unaendelea tukishirikiana na watu wa bodi ya tumbaku na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa napenda kuambia wananchi wa Tabora watoe taarifa wale watu wanaosafirisha hii tumbaku wananunua na kuuza kimagendo, basi watoe taarifa polisi, basi hatua kali za kisheria ikiwa ni pamoja na kukamata itaendelea.
Tukushukuru kamanda na kukutakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.